What's popping, what's trending ndani ya mitandao ya kijamii, kumekuwa kuna habari kubwa kwa hivi sasa, ni baada ya mchezaji wa Zambia ama Mzambia huyo Moses Phiri kuwa na kiwango bora kwa hivi sasa, pia na kulinganishwa na Fiston Kalala Mayele. Kumekuwa kuna mijadala tofauti vijiweni, mitaani kote kulingana na ubora wa Fiston Mayele pamoja na ubora wa Moses Phiri. Moses Phiri amekuwa na kiwango bora sasa, na hii ni moja ya sajili bora naweza nikasema katika ligi yetu kwa sasa. Tangu amefika amecheza mechi 7 na mechi 7 zote za kimashindano amefanikiwa kushinda magoli 7. Kwa hiyo ana ratio ambayo ana uwezo wa kukupa goli katika kila mechi. Ila Fiston Mayele ubora wake unajulikana. Msimu uliopita aliweza kuwa mfungaji namba 2 akiongozwa na George Mpole, yeye mwenyewe akiwa na magoli 15. Lakini pia hata msimu huu amekuwa na kiwango bora sana, akianza na watani wa jadi aliwafunga goli 2. Ilikuwa ni mechi dhidi ya Simba na Yanga, alishinda goli 2 na kuweza kuisaidia timu yake kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii. Pia kuishia hapo, hata kwenye ligi amecheza mechi 4 na amefanikiwa kushinda goli 3. Baada ya hapo kacheza mechi za klabu bingwa na amefanikiwa kushinda goli 6, manake kila game amepiga hat-trick. Kwa hiyo Mayele pamoja na Moses Phiri wamekuwa kwenye kiwango bora sana hadi kwa hivi sasa. Ambangile amemaliza utata huu. George Ambangile amemaliza utata huo kwa kusema kuwa wachezaji wote wanaonekana kuwa ni bora sana kwa hivi sasa ukilinganisha kiwango cha Moses Phiri pamoja na Fiston Kalala Mayele, wamekuwa na performance iliyokuwa bora, kila mtu kwa takwimu zake ameonekana kuisaidia timu yake. Kwa hiyo unapomzungumzia Moses Phiri ni mchezaji ambaye anahitaji kuprove zaidi hadi hivi sasa, japokuwa amekuwa na mwanzo mzuri, ila Fiston Kalala Mayele ubora wake unajulikana na hakuna mtu anaipinga kuhusu ubora wa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo hadi hivi sasa hawa ni maforward bora sana kutokea nje ya nchi ama professional bora sana kutoka nje ya nchi. Usisahau kusubscribe, pia unaweza ukacomment ama kulike FS Sports. Karibu sana.